Wenzetu agenda zao ni za msimu, sisi agenda zetu ni za kudumu. Tuna mkataba na wananchi kupitia ilani, tuna malengo, tuna ahadi tulizozitoa. Tukitetereka na tukakubali kupotoshwa, tutatoka kwenye malengo. Jeshini, kwenye jeshi la ulinzi, vita vina kanuni 10. Kanuni ya kwanza ya vita, ukitaka kushinda, kanuni ya kwanza inasema chagua lengo na ushikilie lengo lako, usitoke nje ya lengo. Na unapopigana majeshi ya upande wa pili ili ya kutoa kwenye lengo, wanapeleka vijeshi vidogo vidogo pembeni, kulia na kushoto, wanapiga piga risasi ili wakutoe kwenye lengo lako huko unakoelekea. Ukibabaika tu unakwenda kushoto, unakwenda kulia, lengo linapotea. Sasa sisi tusitolewe kwenye lengo letu. Lengo ni kutimiza ahadi yetu kwa wananchi, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watu wasitutoe kwenye reli. Lakini vile vile haya mazungumzo tuliyofanya na wapinzani, Rais alianza utaratibu wa kukutana na wapinzani wote nchi nzima. Alikutana nao kupitia kitu kinachoitwa baraza la vyama. Kuzungumza nini? Hali ya siasa ya nchi, demokrasia nchini, na namna gani tunaweza tukapata katiba nzuri ambayo itatoa nafasi kwenye uchaguzi kuwa huru na wa haki, ambao vile vile utatoa nafasi kuwa na tume nzuri ya uchaguzi na ambayo itatunga sheria kwa ajili ya sheria inayosimamia vyama vya siasa. Bahati mbaya, chama cha Chadema walikataa kwenda kwenye shughuli hiyo. Hawakwenda kwenye baraza la vyama, hawakwenda kwenye kituo cha demokrasia, walikataa. Rais huyu mwenye mamlaka angeweza kusema mmekataa kwa hiari yenu, wengine wote wamekubali, tunaendelea. Hatukuwalazimisha mkatae, sasa sisi tunaendelea bila ninyi. Lakini rais akasema hapana, hawa nao wana hasira, wamekataa kujiunga na wenzao kujadili mambo ya msingi ya nchi yetu, lazima tuwasikilize. Alipoamua hivyo, kuna watu ndani ya CCM na hata nje ya CCM wa vyama vingine hawakupenda huo uamuzi wa rais. Kwa nini uwape fursa pekee hawa ndugu zetu wa Chadema? Rais akasema hapana, hebu niwasikilize kwa nini wamekataa. Hawataki kushirikiana na vyama vingine, hawataki kushirikiana na serikali, na hawataki kunisikiliza mimi. Angalia kiwango cha uungwana cha Rais Samia. Halazimiki, katiba haimlazimishi. Tuliishi hivyo miaka 7 iliyopita, hakuna mtu aliuliza. Akasema tukutane. Akawaalika Chadema mwezi wa 5 mwaka jana Chamwino, tukaenda kwenye kikao. Mwenyekiti akawa yeye. Upande mmoja tulikuwa viongozi wa CCM, mimi nilikuwepo, katibu mkuu alikuwepo, katibu mwenezi alikuwepo, waziri wa bunge alikuwepo, waziri wa sheria na katiba alikuwepo, mwanasheria mkuu alikuwepo. Upande wa pili wa meza walikuwa viongozi wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wao Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti wao alikuwepo, katibu mkuu alikuwepo, katibu mkuu Zanzibar alikuwepo, wanasheria wao walikuwepo, wajumbe wao kamati kuu walikuwepo.
Rais akasema, mimi nataka niwasikilize, mmeomba kuniona, tumeonana, hebu niambieni kuna nini? Kabla ya hapo, mtakumbuka mwenyekiti wa Chadema alikuwa jela. Rais kabla ya kesi kumalizika akaamua kumwalika Ikulu. Alipofika Ikulu, rais alimkaribisha, akamwambia pole. Hana ulazima wa kumwambia pole, lakini uungwana na ubinadamu ukadai. Wakakaa pale wakazungumza, wakakubaliana kwamba tujenge nchi yetu kwa amani na umoja. Hatimaye mazungumzo ya Chamwino yakazaliwa. Rais akaamua ataunda kamati ya watu 10, 5 CCM na 5 kutoka chama cha Chadema. Leo nayasema haya kwa sababu mimi ni mwenyekiti kwenye upande wa CCM kwenye mazungumzo haya ya maridhiano, na mwenzangu, mwenyekiti mwenzangu Freeman Mbowe, na yeye yuko upande wa pili. Walikuja na hoja 15. Hoja zao nyingi zilikuwa ni madai kwa upande wa serikali. Sisi CCM hatukuwa na hata moja. Tukaanza kuwasikiliza. Kila tukifika hatua fulani tunampa taarifa rais, tunapeleka taarifa kwenye kamati kuu. Kwanza wakasema hivi, tuna wafungwa wako jela waliofungwa katika kipindi cha uchaguzi, walikuwa kama 400 na kitu hivi, kama 420 na kitu. Tunaomba waachiwe. Wafungwa wale wameachiwa wote, sio kwa amri ya rais, lakini kwa kutizama utaratibu ulio mzuri. Wako ambao mashtaka yao yalikuwa yanaendelea, wako ambao walishashtakiwa, wako ambao walikuwa wamekata rufaa na kadhalika. Wote 400 wameachiwa. Haya mambo yamefanyika kwa mashauriano na serikali. Pili, wakasema hivi, tunataka serikali itoe kauli ya kuwahakikishia wale wote walioko nje ya nchi waambiwe warudi na wahakikishiwe usalama wao. Na wafahamu Tundu Lissu mmoja, Lema mwingine, Wenje mwingine, wote walikuwa nje ya nchi. Rais akamwagiza waziri wa mambo ya ndani, toa kauli bungeni. Waziri akatoa kauli bungeni Dodoma, akatoa kauli kwa niaba ya serikali kuwaomba Watanzania hawa waliokimbia nje ya nchi warudi na kuhakikishia amani na usalama wao. Wamerudi, wako salama mpaka leo, wanaishi, wanafanya shughuli zao za kisiasa, shughuli za kijamii, hakuna mtu amewagusa. Sijui mnanielewa, mnanifuatilia? Baadaye kupitia baraza la vyama, vyama vyote vya upinzani viliomba rais, hebu ondoa katazo la mikutano ya hadhara. Na katika mazungumzo yetu na Chadema nao vile vile wakasema tunaomba katazo hili liondolewe. Maombi yakafika kwa rais. Angeweza kusema kwamba jambo hili hapana. Rais tarehe 8, nadhani tarehe 3 sijui 8 mwezi wa 12 akaitisha viongozi wote wa vyama akasema kuanzia kesho nimeruhusu mikutano ya hadhara. Lakini rais akatoa angalizo, akasema ana matumaini kwamba kufunguliwa kwa mikutano ya hadhara Kutatoa fursa kwa watu kujadili na kuzungumzia sera, kujenga hoja na kuepuka mambo ambayo yatavunja umoja, mshikamano wa kitaifa na yataharibu amani. Mikutano imeanza. Tunachosikia sasa, baadhi yao badala ya kujenga hoja wanaleta vioja. Kuna tofauti kati ya hoja na nini? Vioja. Nasingizia watu vitu havipo, natungia watu uongo. Si jambo jema hata kidogo. Na wanayemtuhumu, wanamsema vibaya, ana mamlaka na ana madaraka makubwa sana, lakini ametulia, amekaa kimya, anavumilia. Si kwamba hawasikii, anawasikia sana, lakini nadhani ana uvumilivu kuliko wao, ana busara kuliko wao, na anajua mamlaka alionayo akiamua kuyatumia kuna watu wanaweza kuumia. Sasa mimi nataka niwasihi wenzangu ambao tunazungumza nao, hatukatai mtoe hoja, hatukatai mseme yale mnayotaka kusema, lakini semeni kiungwana, zungumzeni kwa busara, jengeni hoja. Kusema rais ana akili za matope au kusema rais ameuza bandari, we sema mkataba huu haujakaa vizuri, inaeleweka. Toa hoja kwa nini haujakaa vizuri, na upande wa pili watasema umekaa vizuri, watasema. Lakini ukisema mkataba huu hata kichaa hawezi kuukubali, maana nyingine ni kwamba unatuambia sisi sote vichaa. Si sawa hata kidogo. Sinitumie fursa hii kusihi, unaweza ukapeleka ujumbe mzuri kwa njia ya kistaarabu, kwa kujenga hoja, na ujumbe wako ukaeleweka. Unaweza ukawa ujumbe mzuri ukaupeleka kwa kuvurumisha matusi, kejeli na dharau, hoja ikapotelea kwenye matusi, kejeli na dharau. Watanzania ni wapenda amani, watulivu, wanapenda kusikiliza hoja. Wakisha kuona unaanza kuvurumisha matusi, kejeli, dharau, hoja yako wanaiacha hapo hapo. Kwani ni mara ya kwanza matusi hayo kusemwa tangu tumepata mfumo wa vyama vingi? Tumesikia mambo mengi sana tangu 95. Mkapa kasemwa, Jakaya kasemwa, marehemu Magufuli kasemwa. Wananchi bado wako na CCM. Sasa mimi nataka nisihi Watanzania tuimarishe umoja na mshikamano. Tupokee kwa mikono miwili utaratibu huu wa maridhiano ambao rais ameuridhia kwa kupenda kuleta amani na umoja katika nchi yetu. Tusiutumie vibaya. Usifikiri kwa kutukana, kwa kukejeli, kwa kuonyesha dharau hoja yako itakubalika kwa haraka. Hoja yako itatupiliwa mbali. Peleka hoja yako kistaarabu, itakubalika zaidi. Walikuwa hawajapokea ruzuku yao. Tulipokutana na rais na wao wakamwambia, Mheshimiwa Rais, sasa naona tumeelewana, tunaomba ruzuku yetu tuichukue na mtupe ruzuku yetu tangu uchaguzi ulipomalizika. Rais akasema sawa kabisa, andikeni barua. Wameandika barua, ruzuku yao imelipwa, wamepewa fedha zao. Matokeo yake naambiwa rais huyu hana maana. Du, nimekupa hela zako, sina maana. Nimekufungulia mikutano, Akili za matope. Lakini rais ni binadamu, inataka moyo wa uvumilivu sana, mtu uweze kuvumilia mambo yote haya. Ukiangalia mamlaka alionayo, uwezo alionao, lakini bado akasema nimeshawasikia wanachokisema, basi mimi naendelea na kazi yangu. Watanzania ni waungwana, wataelewa jambo hili vizuri zaidi kuliko wanavyolieleza wao. Sasa ni wasihi, matusi, kejeli, dharau, kupuuza hakusaidii sana. Sisi tumekaa nao, tumewaheshimu, tumewasikiliza, tumekaa nao tangu mwaka jana mwezi Mei mpaka mwaka huu mwezi Juni. Kikao cha mwisho tulifanya mwezi Juni. Hakuna agenda moja imetoka CCM kwenda mezani. Agenda zote zimetoka kwao. Nyingi ya agenda hizo tumezifanyia kazi. Walikuwa na wanachama wao wana kesi nyingi tu. Kesi zile zimefuatiliwa vizuri, zimetazamwa, zimetathminiwa, mwanasheria mkuu amezitizama kwa utaratibu wake. Nyingi zimefutwa, zimebaki mbili tu. Na hizo mbili ni kwa sababu kuna zinahusika na mauaji, huwezi ukazifuta haraka haraka. Basi jamani, yote haya hayafai, hayastahili kushukuriwa, hayastahili rais kuheshimiwa. Tumefungua mikutano kuja kusemwa, kusakamwa, kudhalilishwa. Tumetoa ruzuku walioiomba, kusafiria, kupata fursa ya kwenda kutusema na kututukana. Watu walikuwa wamefungwa, wameachiwa. Hatusemi tumewafanyia hisani, lakini tumekuwa waungwana. Rais amekuwa muungwana sana. Sasa ndugu zangu, nataka niwasihi wenzangu wa upande wa pili tunaozungumza nao. Hebu tafadhalini muwe waungwana, jengeni hoja kwa kujibu hoja. Msijenge hoja kwa dharau.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.